Imamu Al-Haramain. Tukisema Imamu Al-Haramain ni mwanafunzi, ni mtoto wa Sheikh Muhammad Al-Juwaini. Sheikh Muhammad Al-Juwaini mmoja katika mashekhe wa bwana mkubwa Hujjatul Islam Imamu Al-Ghazali, bwana mkubwa. Mmoja katika mashekhe wake ni bwana mkubwa Sheikh Muhammad Al-Juwaini. Sheikh Muhammad Al-Juwaini alikuwa na mwanawe Imamu Al-Haramain maarufu, watu wa ilmu wanamjua Imamu Al-Haramain, ametunga vitabu vingi tu. Lakini yeye wakati alipokuwa mdogo, kashazaliwa, alipokuwa mchanga mchanga tu Imamu Al-Haramain, siku moja alikuwa yupo nyumbani, mama yake akamwacha akaondoka. Lakini kulikuwa kuna mfanyakazi shaghala, mfanyakazi wa nyumbani alikuwa pale. Kwa hiyo mama mtu akamwachia mtoto yule bwana mkubwa Imamu Al-Haramain akaachwa kwa mfanyakazi wa ndani amwangalie. Baba mtu hayupo, Sheikh Muhammad Al-Juwaini ametoka katika harakati zake. Mara ghafla mtoto kichanga akawa analia, anataka kunyonya maziwa. Huyu shaghala akaona sibi nimpe, anafanya wema, sibi nimpe maziwa anyonye. Akachukua maziwa akampa, akawa ananyonya. Kanyonya kanyonya kanyonya, mara ghafla anakuja baba mtu Sheikh Muhammad Al-Juwaini, anamkuta mwanawe ananyonya kwenye titi lisilokuwa la mama yake mzazi, malezi. Alipofika pale yeye, walipokuwa na athari, walipokuwa na ukali katika malezi kuwalea watoto wao, sio walikuwa hawawapendi. Kuna mtu asiyompenda mwanawe, lakini walikuwa wanataka wawe kama nani? Watoto wao walikuwa wanataka wawe kama wao. Leo ukisikia si bwana mkubwa Imamu Al-Haddad, ukisoma katika manakibu, alikuwa na umri wa miaka 9, alikuwa anaenda msikiti Masjidi Baalawi, kana yusalli 100 raka, alikuwa akiswali raka moja mtu ana miaka 9 au miaka 10 mpaka 14, haivuki hapo. Alikuwa hivi hivi tu, mtoto wa miaka 10 14 anaswali raka 100 za sunna, tatawwa, tabarra, kujitolea tu hivi hivi. Ana miaka 10 14, libaba haliwezi kuswali, haliwezi. Hapa tumeswali hapa magharibi, inawezekana baadhi ya watu hata sunna ya magharibi baadhi hawajaswali, inawezekana, sio kwa dharura muhadhara, hapana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hawajui umuhimu wake, au huko nyuma kutokana na malezi ya mule wanapopitia. Kwa sababu ili ujue vitu hivyo umuhimu, lazima upitie chuo au ukae na watu wa malezi. Imam al-Haddad ana miaka 14 mpaka 9 mpaka 14 haivuki hapo, anaswali rakaa 100 Baalawi ndani ya msikiti, atakubalegha hajabalegha. Lakini baada ya magharib hata rakaa mbili mtu zinamshinda, ambazo Mtume swalla sallam alipoulizwa kuhusu aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun, alipoulizwa kuhusu aya hii Mtume, hii aya ikoje? Abdullah ibn Abbas anasema watu wanaacha vilalo vyao, wanaacha sehemu zao za kulala, wanamwabudu Mwenyezi Mungu khawfan wa tama, kwa kumwogopa Allah adhabu yake na kutaraji rehema yake, pepo yake. Mtume akasema aya hii wala haina shaka, kitu kidogo tu, hiya salatun ma baina al-isha'aini fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari wa tuhadhibu akhirahu. Rakaa mbili baada ya maghrib. Sio lazima uende katika kauli zingine za wafasiri, tuende hilo basi. Hii si hadithi nayo ni hadithi vile vile, ni swala kati ya maghrib hapa, hiya salatu ma baina al-isha'aini, yani baada al-maghrib, swali rakaa mbili. Hiyo swala ya rakaa mbili tadhhabu bimalaghati an-nahar, inaondoa pumba pumba zote za mchana ulizofanya. Ulisikia kitu cha haramu, ulisikiliza maskini. Ulizungumza kitu maskini cha haramu, kibaya, cha uongo, cha kusengenya. Ulizungumza kitu ambacho kwamba cha uovu, cha ufuska. Rakaa mbili baada ya maghrib tadhhabu bimalaghati an-nahari, sio hivyo, watuhadhibu akhira, na zinamsafisha mtu na kule mwisho wake. Yani zinafuta huku ya mchana yale uliyofanya mabaya mabaya, rakaa mbili baada ya maghrib, na usiku zinakutengenezea baada ya maghrib. Umuhimu wake mtu ataujua vipi kama hajafundishwa? Umuhimu wake mtu ataujua vipi kama hajakaa na watu wa kumlea wakamlea na akajua umuhimu wake? Tatajafa junubuhum anil madaji. Na mtu inatakiwa akikijua kitu, umekijua kitu, umekijua kitu hiki kina ubora. Yambaghi liman balaghahu shay'un min fadaili al-a'mal an ya'mala bihi walau marra. Imamu Nawawi anasema, yani ukishajua kitu fulani kina ubora, Kama hii rakaa mbili baada ya magharibi, kifanye basi. Unashindwa kufanya hata kwa mwaka. Aya, mwaka mzima hata siku moja katika mwaka unashindwa kufanya rakaa mbili baada ya magharibi. Aya, kwa kila baada ya miezi miwili, aya, kwa kila mwezi, aya, kwa kila wiki, aya, kwa kila siku, si ndio kabisa? Kwa siku hatuwezi, basi kwa wiki, kwa wiki hatuwezi, basi kwa mwezi, kwa mwezi hatuwezi, basi kwa mwaka. Swali rakaa mbili baada ya magharibi. Kujua kwake wapi? Ukae na watu wa malezi wakulee. Sasa kama mzazi mwenyewe hajui rakaa mbili baada ya magharibi, mtoto atajua wapi? Yote ni malezi, kwa sababu lengo la kumlea mtoto amjue Allah basi. So naangalia kuheshimu wewe tu, hapana, amjue Allah ili aje kuwa mtoto mwema. Sasa bwana mkubwa Imamu al-Haramain alipoachwa akawa ananyonyeshwa, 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 mara akatokea baba mtu Muhammad, Sheikh Muhammad al-Juwaini, akamwona mwanawe ananyonya, lakini pale anaponyonya ziwa sio la mamake. Akaenda akamchukua mtoto wake. Alipomchukua alafu akamnyanyua, miguu ikawa juu, kichwa kikawa chini. Alafu akachukua kidole chake akaingiza ndani ya mdomo. Mtoto wa kunyonya anamfanyia hivyo, kwani ampendi yule? Si mtoto wake? Kwani amhurumii yule? Si mwanao? Lakini walikuwa watoto wao wanataka wawe kama wao, na wewe mwanao atakuwa kama wewe unavyotaka. Sijui unataka vipi awe vipi. Ukitaka avae meleni atavaa macheni, atavaa tu maduku, atanyoa, matatu atayaweka vile unavyotaka atakuwa hivyo hivyo, kwa sababu wao walikuwa na mili na sisi tuna mili, wao walikuwa na roho na sisi tuna roho. Tena afadhali sisi mili yetu, wengine wanene wanene. Ukiangalia wengi wanawazuoni na wacha Mungu waliopita, mili yao ilikuwa dhaifu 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 dhaifu, lakini kwenye roho zao, kwenye mioyo yao walikuwa wana nguvu, wao na Mungu tu, hakuna mwingine zaidi ya Mungu. Sasa hivi mtu kamlea mwanawe siku mbili tatu, ah, bana mimi mtoto kanishinda. Ah, kakushinda vipi wewe? Akushinda vipi sasa? Simu unamnunulia mwenyewe, TV unamwekea mwenyewe, vinyago unamkusanyia mwenyewe. Sasa anakushinda vipi? Huyu alichokifanya bwana mkubwa Imamu al-Haramaini, akamtia kidole ndani ya mdomo, akawa anatapika yale maziwa, anatapika. Alafu akasema yashulu alayya mautuhu wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummihi. Potelea mbali, bora afe tu. Yashulu alayya mautuhu, ni wepesi kwangu mimi kufa, bora afe, lakini wala tafsudu tibauhu, tabia yake isiharibike, bishurbi labani ghairi ummihi, kwa kunywa maziwa ya asiyekuwa mama yake. Tumerudi wapi? Aridhau yughayyiru tibaa, kunyonyesha kunabadilisha tabia. Wao walijua hadithi, na ndio maana akawa amekasirika, kwa nini wewe umnyonyeshe mwanangu? Aliona mwenyewe anafanya wema, kumbe wema wake umempoza mfanyakazi. Kakasirika baba mtu, hayo maziwa unamnyonyesha unaniharibia mwanangu. Kwa sababu gani? Anaacha kunyonya kwenye ziwa la mama yake, anaenda kunyonya kwenye ziwa la mwingine, anachanganya maziwa ya huku na ya huku, maziwa yanaathiri tabia. Ndio maana ridhaa ghairu tibaa. Leo madaktari wenu hao madaktari, maana wengine akili zao zimekuwa kharban, akili zimekuwa mughaffal muqaffal. Anaweza akathibitisha maneno ya daktari na akayatanguliza profesa kuliko maneno ya Mtume Muhammad. Ndio ulimwengu wa sasa. Au madaktari wenyewe wanasema kwa mama, maziwa ya mama yana rutuba rutuba fulani, rutuba ile haipatikani kwenye maziwa ya ng'ombe wala yoyote. Maneno ya Mtume yako pale pale. Hiyo rutuba inayopatikana kwenye maziwa ya mama, kwenye maziwa ya ng'ombe hakuna. Aridhaa yughayyiru tiba. Baadaye Imamu al-Haramaini sasa akawa katika, wakachukua kiti alipokuwa anataka baba yake awe, akawa vile vile akachukua kiti cha Haramain, Makka na Madina, na ndio akawa anatoa fatwa, anafutu masala. Baba yake kafa, Sheikh Muhammad al-Juwaini, kiti akachukua yeye, Haramain akachukua yeye, Makka na Madina akawa yeye ndio bwana mkubwa, na ndio akawa anatawala. Siku nyingine akawa anazungumza kama vile muhawara, yani kama vile anazungumza mjadala na baadhi ya wanawazuoni, anazungumza nao, anazungumza anazungumza, kikawa kinamjia kitu kidudumizi, kabwa kigugumizi, yani kama anataka kusema, kama vile anataka kusema maneno yanamtoka kidudumizi. Wakawa wanamuuliza imamu, haya maneno vipi vipi, kidudumizi kinatokea wapi? Una kidudumizi wewe tangu lini? Akawa anawaambia hadhihi min baqaya tilka radha, hadhihi min baqaya tilka radha, kidudumizi hiki kule kunyonya, nilinyonya kwenye ziwa lisilokuwa la mama yangu, ndio maana na kidudumizi. Kayapata wapi? Ina maana kwa itikadi yake yeye na kwa maneno yake yeye, Kidudumizi alikipata kwa sababu kuna muda mchache alinyonya kwa asiyekuwa mama yake, kwa mtu mwingine, akaathirika. Sasa sijui tena wanaopeleka watoto wao wakanyonye sehemu zingine, kisa tu maziwa asiporomoke, asiwe kama chapati, sijui itakuwaje, mara sijui ng'ombe wamempeleka kwa ng'ombe, atakuwa mtoto wa king'ombe ng'ombe hivyo hivyo, kupiga viboko kila siku. Lakini malezi yanatengenezwa na malezi vile vile.